Viongozi na wawakilishi kutoka jamii za Wapokot na Wasamburu walifanya kikao na wasimamizi wa idara ya usalama ambao walikutana katika mji wa Maralal ili kutafuta suluhu ya tatizo la ukosefu wa usalama katika maeneo ya Pura, kaunti ndogo ya Samburu ya Kati. Baada ya kuongoza mkutano huo ambao pia uliwahusisha wakazi wa Pura, Gavana wa Samburu Moses Lenolkulal amesema wizi wa mifugo ndio chanzo kikuu cha mapigano eneo hilo. Aidha, mashambulizi ya wezi wa mifugo huchochea visa vya kulipiza kisasi na kusababisha maafa zaidi. Aidha, mikutano mingine miwili ya amani itafanyika katika kipindi cha wiki 2 zijazo.
Ni kuomba tu jamii zote mbili siweze kuishi kwa amani, kwa sababu tumekuwa na mizozo, tumekuwa na wizi ya mifugo, lakini zaidi imefika mahali ile tunaita cold blood killing, mtu anapigwa tu risasi. Imefika mahali ya kulipishana kisasi, na kama jamii, kama wafugaji, hatutaenda mbele tukiendelea na mzozo kama huo. Tena zaidi ya hayo, tuko sasa na shida ya jilali, tumekuwa na shida ya nzige juzi, na ndio sababu tunaendelea mbele kuomba jamii zetu waishi na amani.
Amani ni kitu ya muhimu sana, na tumekuja kukutana na tumeamini kabisa, tumesikizana na wao wote ambayo tudumishe amani maisha na maisha.
Tumesema itawezekana kwa sababu wale watu ambao wanataka amani ni wengi kuliko wale ambao wakora wachache. Kwa hivyo tumeamua tutaenda mashinani kuambia watu mambo ya amani.